Mungu anahitaji kuona kujitolea kwetu. Mungu anahitaji kuona mioyo yetu. Mungu anahitaji kuona kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kuona mioyo yetu. Mungu anahitaji kuona kazi zetu. Mungu anahitaji kuangalia uamuzi wetu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Mungu anahitaji kuona uamuzi wetu. Uamuzi wako ni gani? Mungu anahitaji kuona uamuzi wako. Mungu anahitaji kuona njia zako na anaziona. Wewe unafikiria kwamba Mungu haoni, lakini Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko, kitabu ya Luka Mtakatifu, kitabu ya Luka Mtakatifu 5 verse 1. Luka Mtakatifu 5 mstari wa kwanza. Luka Mtakatifu, chukua Luka Mtakatifu 5 mstari wa kwanza inasema hivi: Ikawa makutano walipomzonga wakilisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, nacho ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mukashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, mwenye dhambi. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wakati mmoja Yesu akitembea, unajua Yesu hakuwa anatafuta watu wa kuhubiria, watu ndio walikuwa wanamtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Watu ndio walikuwa wanafanya nini? Ndio walikuwa wanamtafuta. Kwa maana Yesu angekuja asimame mahali kama hapa, walikuwa wanajaa hapo. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini?
Asimame kama hapa, walikuwa wanajaa hapo na wanasikiza neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaanza kuwafunza neno na wanakuwa wengi. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alikuwa amejazwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo nzuri na ya maana katika hii dunia kama kujazwa neema ya Mungu. Ni jambo la muhimu kuwa na neema, kujazwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kujazwa neema la Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanajaa mahali pale kwa sababu ya neema. Na kwa nini alikuwa na neema? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa nini yeye alikuwa na neema? Yesu alikuwa na neema kwa sababu ya mpango wa Mungu. Kwa maana Mungu aliumba mwanadamu, na Mungu alipoumba mwanadamu akamwelewa mwanadamu, akamjua mwanadamu zaidi, kwa maana yeye ndio amemuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Akajua kwamba kulingana na yule mwanadamu niliyoumba mimi na mikono yangu, ili akubali mwana wangu na aweze kupokea neno na aweze kupokea roho, ni lazima mwenye anaenda kwao ajazwe neema. Kwa hivyo Yesu alijazwa neema ili mpango wa Mungu uweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Saa hii mtu akitaka kwenda vitani kama askari, akitaka kwenda kwa vita, akitaka kwenda mission, anavaa full uniform, alafu anachukua silaha, anachukua bunduki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Mungu na yeye si kama askari. Mungu na yeye akitaka kukutuma ni lazima akujaze neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akujaze neema. Na neema ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jazwa neema ya kupendeka na watu bure. Unaona wanakufuata tu bure. Unaweza jazwa neema ya kukubalika na watu bure. Sasa Yesu alijazwa neema ya kukubalika na kupendwa. Na unapokubali mtu na kumpenda, unamfuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndio maana Yesu hakuhitaji kutafuta, alihitaji aanze neno. Anapoanza neno wanajaa mahali pale, kwa maana hata lile neno lilikuwa linatoka katika kinywa chake lilikuwa limejaa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa wale wamejaa neema ya Mungu, yale maneno wanatoa katika vinywa chao, wanatoa maneno ambapo yanapendeka, maneno yanapendeza, maneno ya busara, maneno ya heshima, maneno ya hekima. Kwa maana yale maneno yamejazwa neema. Kwa maana na wewe pia umejazwa neema, ni lazima utatoa maneno yaliyo na neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mchungaji na umejazwa neema, utatoa maneno yaliyo na neema na ukisha yatoa yale maneno, kwa maana yako na neema, wale walio wagonjwa wataanza kupona, wale walio na shida zitaanza kuisha, wale walio na stresi zitaanza kuondoka, wale walio na huzuni, huzuni utaanza kuondoka, wale walio na laana, laana zitaanza kuondoka, wale walio kwa majaribu, majaribu yataanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neema ni kila kitu. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Neema, neema ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko inasema ya kwamba kwa sababu Yesu alikuwa amejaa neema, alikuwa amejaa neema na utukufu. Wakati ule alienda akaketi katika kile chombo ambacho ni cha Simoni Petro. Alipokalia kile chombo, watu walijaa mahali pale, wakaanza kumsikiza, wakaanza kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimewambia tena, maana ya Yesu kujazwa neema ni ili mpango wa Mungu utimie. Kwa maana ni lazima tungefunzwa kwanza, tushike neno kwanza, tushike neno kwanza, tujue Yesu ni nani, tujue Mungu ni nani na njia za Mungu, tujitambue sisi ni wenye dhambi ili tuweze kuokolewa. Hatungeokolewa pasipo kusikiza, kwa maana tungeokolewa nini na hatukujua dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Hatukujua dhambi, hatukujua dhambi. Tulijua dhambi wakati Mungu aliweka sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua sheria za Mungu ni 10, lakini sheria za Mungu ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba sheria za Mungu ni 613. Sheria za Mungu ni 613. 613. Sheria za Mungu 613. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alipoweka sheria, ndio mwanadamu alijitambua kwamba yeye ni nani. Na hapo ndio mwanzo wa kupokea uokovu ndio ulianzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sheria ni ya kuhukumu, na unapohukumiwa unajua makosa, lakini usipohukumiwa huwezi jua makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akasema kwamba sijakuja kuondoa sheria, nimekuja ili itimilike. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini alisema itimilike? Najua watu hawajuangi. Ni sheria itimilike. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria itimilike, si ndio? Hapana, kazi ya sheria huwezi timiza hizo, huwezi timiza. Hata ukijaribu huwezi timiza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya sheria itimike, kwa sababu sheria hatuwezi timiza. Maandiko inasema usikasirike, tunakasirika kila siku. So ni kazi ya sheria itimilike, na kazi ya sheria ilikuwa ya kukuonyesha wewe ni nani. Kweli ama uongo?
Ni kweli.
Kazi ya sheria ni kukuonyesha wewe ni nani.
Na ndio maana Yesu alikuja ndio ujitambue na ujijue kwamba wewe ni nani. Tuko pamoja? Kwa sababu wakati wa mbeleni, wakati ule hakukuwa na sheria, watu walikuwa kila mtu na mambo zake, na ndio maana walikuwa wanatumia sheria ya nani? Ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba Musa sheria zake aliweka kwa sababu ya uoga. Musa aliweka sheria akiogopa kupigwa na mawe, ndio maana aliweka sheria. Kwa hivyo hakuweka sheria akiwa sawa, aliweka sheria akiwa na uoga, kwa sababu maandiko nasema ya kwamba kuna sheria Musa aliweka, akasema ya kwamba alikuja akaulizwa na wale Mafarisayo, wakamuuliza mtu anafaa kuachana na mke wake na kuoa mwingine? Unajua walikuwa washarati, mtu anafaa kuachana na mke wake na kuoa mwingine. Akawaambia nini? Akawaambia unaweza, lakini unaandika kwa magazeti makosa yake yale yamefanya umutoe kwako, na ndio ulimwengu wajue, ili uoe mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipoenda kuuliza Yesu, Yesu naye aliwaambia nini? Mathayo 19 aliwaambia nini? Hamjui. Wakauliza Yesu, wakamwambia kulingana na unajua Yesu na yeye aliwajibu kwa sababu yeye amekuja sheria itimii, kazi ya sheria ifanye nini? Itimike. Kwa hivyo Yesu yeye si muoga, Yesu haogopi, Yesu ako na sababu yake ya kukuja duniani, na ndio maana aliwaambia ukweli. Kwa hivyo walipoenda kwa Yesu hakuwaambia yeye. No, Yesu aliwaleta kwa Yesu akamwambia Yesu, sheria ya Musa inasema hivi, ukitaka kufukuza bibi na uoe mwingine, unaandika kwa magazeti, inatangazwa kwa maredio, watu wanasoma kwa magazeti, umeacha mke wako na uko single, unataka mwingine. Yesu akawaambia, sikizeni, hamjui ya kwamba imeandikwa mke na mume watashikana na wataacha wazazi wao na wataenda kwao, na haitaitwa miili mbili tena, bali utaitwa mwili mmoja. Wakashangaa, lakini kama ni mwili mmoja mtu itakuwaje? Bwana Yesu, hiyo iliwachangaza kwa sababu kusikia watu ni wawili, mume na mke, lakini ni mwili moja. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona hapana, hizi kama ile ya Musa, huyo lazima tushike, tutandike, tusulubishe, tuue na tuzike, kwa sababu wao walikuwa wanataka sheria ile inawaruhusu kutenda dhambi. Walikuwa wanataka sheria ile inawaruhusu kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ndio maana Yesu alisema sijakuja kutangua sheria, nimekuja ili itimilike kazi ya sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukisoma kitabu Romans inasema ya kwamba wale walio na roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Ukisoma Galatia 5 nayo inasema ya kwamba, maandiko inasema ya kwamba wale wanaotenda dhambi wako chini ya sheria, lakini wale wenye watendi dhambi wako juu ya sheria. Kwa hivyo sheria ni ya kuhukumu mwenye dhambi ama mwenye anaivunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sheria yenyewe ikiandikwa na iwekwe hapa, ni kitu unaiona ni kitu bure, ni kitu hakina maana, ni kitu hakina Kazi, kwa maana ni jina tu imeandikwa hapa, usiue, ukiua utafungwa. Hiyo ni karatasi, hata unaweza rarua rarua na utupe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza rarua rarua na utupe, lakini kuna kazi yake, na Yesu alikuja kwa sababu ya hiyo kazi. Sijui kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana alipomaliza hiyo kazi akiwa msalabani akasema nini? Yamekwisha, yameisha. Ni nini alisema imekwisha? Ni nini alisema imeisha? Kazi aliyokuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi aliyokuja kufanya ndio alisema imefanya nini?
Imeisha.
Kazi aliyokuja kufanya, kazi aliyokuwa ametumwa na Baba kufanya, ndio alisema imeisha. Na aliposema imeisha, kile kitambala kikararuka, ile pazia ikararuka, kumaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa shetani
Imeisha.
Ufalme wa shetani unaotawala ni ufalme wa Mungu. Ndio maana pazia ikararuka, kumaanisha kwamba ufalme wa shetani umeisha. Sasa kwa sababu shetani ndiye alikuwa anatawala ulimwengu, kwa maana ukisoma maandiko vizuri unajua kwamba wale walikuwa wanaabudu Mungu kwa hiyo wakati walikuwa kwa shida. Angalia akina Petro, akina Danieli, akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Angalia zile shida walipitia ili waabudu Mungu wa dunia, kwa maana shetani ndiye alikuwa anaiongoza vile anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini Yesu alipokuja tukapokea neema, na tulipopokea neema hata neno lake likawa free, likawa huru, neno lake pia likawa na neema. Hakuna anayeweza kupinga sasa neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu pia Yesu alilikufia msalabani. Kwa maana wakati huo haungehubiri neno la Mungu hadharani, ulikuwa unashikwa na unafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. So kazi ya sheria